Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na ofisi za wakuu wa wilaya Dar es Salaam na wadau mbalimbali wa afya wameandaa kampeni ya kupima afya bure kwa wananchi wa Dar es Salaam, zoezi litakalodumu kwa siku 10. Akizungumza leo Julai 5 mwaka 2023 Dar es Salaam, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kampeni hiyo itaanza Julai 10 hadi Julai 19 mwaka huu na kuhusisha wilaya zote za Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwasaidia wakazi wa mkoa huo kujua hali zao za afya bila gharama yoyote na kuweka wazi namna kampeni hiyo itakavyofanyika.
Zoezi litafanyika kwa siku 2 kwa kila halmashauri, na zoezi litakuwa linaanzia asubuhi kwa maana ya saa 2, lakini litakuwa linakwisha saa 11. Siku ya ufunguzi itakuwa ni tarehe 10 na tarehe 11 katika viwanja vya Zakhem pale Mbagala, lakini kwa tarehe 12 na tarehe 13 jopo hili litakuwa Kigamboni katika viwanja vya Mji Mwema. Tarehe 14 na tarehe 15 jopo litakuwa Ubungo katika viwanja vya Barafu. Tarehe 16 na 17 jopo litakuwa Kinondoni.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road Dr. Julius Mwaiselage amesema kuna ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukiza kwa jinsia zote, hivyo wananchi wanapaswa kuitumia vyema fursa hiyo kujua hali zao za afya.
Lakini kikubwa katika magonjwa ambayo tutayapima ambayo pia yanaongoza hapa nchini, ugonjwa wa kwanza ni saratani ya mlango wa kizazi pamoja na saratani ya matiti, hizi ni kwa kina mama, lakini pia tutapima saratani ya tezi dume, tutapima saratani ya ngozi, lakini pia tutapima saratani ya utumbo mpana.
Mratibu wa kampeni ya Afya Check Dr. Isaac Maro amesema kampeni iliyopita imewapa sababu ya kurejea tena na zoezi hilo.
Mwaka jana kwa takwimu zilivyotuonyesha ni kwamba wakazi wengi wa Dar es Salaam tuligundua au waligundulika wana magonjwa yasiyo kuambukiza kwa mara ya kwanza kwenye kambi zetu hizi, na hii ilikuwa ni jambo ambalo sio kwamba lilitushtua, lakini lilitupa namba ambazo lilitusemea na likatulazimu kufanya kwamba kambi hizi ziendelee kuwepo. Kwa hiyo mwaka huu tunashukuru sana kwamba tumeshirikishwa na ofisi ya mkuu wa mkoa.
Katika hatua nyingine, mganga mkuu wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume amesema kuna sababu nyingi zinazowafanya watu kushindwa kupima afya zao, hasa gharama. Hivyo wameona kilio cha wananchi na ndio maana wamekuja na kampeni hiyo, huku akiwahakikishia wananchi uwepo wa madaktari bingwa kwenye kampeni hiyo, kauli iliyoungwa mkono na meneja mradi wa MDH mkoa wa Dar es Salaam Isaac Laiza.
Wakati mwingine ni gharama sana kwa mwananchi wa kawaida labda kwenda kupanga foreni kupata huduma katika, sio gharama kubwa, lakini ni gharama kiasi ukilinganisha na kipato cha mwananchi wa kawaida kwenda kupata huduma hizi za kibobezi kwenye ngazi ya juu kabisa ya utoaji wa huduma.
Nawakumbusha wananchi, MDH imejikita zaidi kwenye shughuli za ukimwi, tukipata support kutoka mfuko wa Rais wa Marekani wa PEPFAR, lakini kupitia kwa CDC ambao tunafanya nao kazi sana sana kwenye eneo hili la ukimwi pamoja na TB. Sasa kwenye eneo la ukimwi tuna hawa watu 1000 mpaka 1200 wanaibuliwa kila mwezi.
Uzinduzi rasmi wa kampeni hiyo utafanyika Julai 10 mwaka huu katika viwanja vya Zakhem Mbagala, Dar es Salaam. Endelea kuifuatilia Daily News Digital katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, halikadhalika katika chaneli hii ya YouTube ili uwe wa kwanza kuhabarika na matukio mbalimbali yanayojiri kwenye kona mbalimbali ulimwenguni. Kwa niaba ya Lovin Kefa, mimi ni Alfred Kavishe na hii ni Daily News Digital.